إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, juu ya jambo la kumwogopa yeye Allahu subhanahu wa ta'ala katika dunia hii, pasina kumwogopa yoyote katika viumbe wake, na kuhusieni juu ya jambo la kutafuta radhi zake Allahu subhanahu wa ta'ala, wasia ambao nastahiki na mimi kuhusia nafsi yangu mwanzo, na Allahu subhanahu wa ta'ala ndani ya ibada zetu ametutaka tumfanyie yeye pasina kutaka maringo na sifa kwa yoyote katika viumbe wake. Yani ibada yako unaifanya mpaka fulani atoe tangazo. Jambo hili kwa hakika lifanyeni nyinyi, ndo hapo utakuwa na ruksa na nafasi na hamu ya kulitekeleza jambo hilo. Kwa hakika Allahu subhanahu wa ta'ala hapendi wala hataki kuchanganyiwa katika ibada zake yoyote iwayo, iwe ni ya kusoma, iwe ni kitu gani, haitaki kuchanganyiwa kwamba labda pengine awepo fulani naye aweze kuniona mimi, asikie sauti yangu. Mambo hayo kwa hakika Allahu aghna bihi, ametosheka nayo, hana haja kabisa kabisa na washirika wa aina yoyote ile. Tukiwa tumo katika sura Adh-Dhariyat, baada ya Allahu subhanahu wa ta'ala kututajia neema mbalimbali ambazo ameziweka katika ulimwengu huu, miongoni mwa hizo al-ardu, ni hii ardhi ambayo sisi tunatembea. Ardhi hii kwa hakika imekuwa ni ayatun lilmuqinin, Ni dalili tosha kwa watu ambao wenye kuthibitisha mambo ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa na uhakika nayo. Mambo haya ni dalili tosha, ardhi hii ni dalili tosha kwa watu ambao wenye kuhakikisha kwamba iko siku watakufa na iko siku watafufuliwa na iko siku watalipa. Hii ardhi kwao imekuwa ni moja katika alama za ukubwa wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwenye nyoyo za wale ambao wenye kuthibitisha mambo. Lakini pia vile vile wa fi anfusikum, na hata kwenye nafsi zenu pia vile vile Mwenyezi Mungu ametengeneza mambo mazito mno, makubwa mno, mpaka akauliza afala tubsiruna, nyinyi wenyewe binadamu hamjioni kwamba Mwenyezi Mungu ametengeneza mambo makubwa nyie katika viwiliwili vyenu? Hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu katika kiwiliwili chako ametengeneza chombo kikubwa mno ambacho ni roho? Roho yako uliokuwa nayo, mazingira na kanuni zake ziko tofauti kabisa kabisa na kiwiliwili chako kabisa. Yawezekana ukalala ukahisi katika usingizi wako ule umetembea na fulani na fulani katika watu ambao wamekufa. Wakati mwingine umehisi unazungumza kabisa kabisa, walisanuka la yantiq, lakini ulimi wako haunyanyuki kabisa, umelala kitandani kabisa kabisa. Wa fi anfusikum afala tubsirun, hata kwenye nafsi zenu tumefanya sisi mambo hivi, nyinyi binadamu wenyewe hamuoni hayo. Halafu wakasema mbele, wa fis samai rizqukum, na huko mbinguni ndiko ambako kuna riziki zenu, Mwenyezi Mungu kazipanga huko. Mvua amewekea muda wake na siku yake ya kunyesha, mkiteremka kwa hakika ndiyo sababu ya kupata nyinyi riziki, matunda, kitu gani. Wama tuaduna, na hata yale ambayo mnaahidiwa kwamba yatakuweko huko yauma alqiyama, hata yale ambayo mnaahidiwa katika kulipa mtu ima kuingia motoni au kuingia peponi, nayo pia haya mambo kwa hakika yako huko, yamepangwa huko na Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa rabbis samai, basi na apa na Mola wa mbinguni, wal ardi, na hata Mola wa ardhi hii ambayo sisi tunaikanyaga, innahu la haqu, kuhusu Qur'ani al-Karim ni jambo la kweli. Yale yote yaliyozungumzwa na Qur'ani al-Karim kwa hakika hana shaka ndani yake katika kufufuliwa viumbe wake Mwenyezi Mungu, hilo jambo kwa hakika hakuna wasiwasi, Qur'ani imekwisha zungumza hivyo. La haqqun mithla ma annakum, tena haki yenyewe mfano wa vile ambavyo nyinyi tantiquna, mnasema, basi na yaum alqiyama yatatokea hayo. Kwa hakika ni ukweli mtupu uliokuwemo ndani ya Qur'ani al-Karim. Leo tutaanza habari moja ambayo hii inahusu ugeni wa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim alayhi salam. Allahu subhanahu wa ta'ala anamuelezea nabii wake Muhammadi wakati habari hizi hazijui. Mwenyezi Mungu baada ya viumbe wake kufurutu ada watu wa kaumu Lut, ilibidi Mola wetu mtukufu apeleke ujumbe maalum, awapeleke malaika kwenda kuangamiza hawa viumbe ambao wametuvuka adabu, yale maelekezo walioelekezwa hawakuona kwamba hii ni amri kutoka kwa yule muumba wetu, hawakuona hilo. Hata katika mazingira yao ya kwenda chooni, ya kula, hawakufikiria kwamba haya mambo kwa hakika yupo mfanyaji na yupo ambaye anastahili kufanywa ibada. Mwenyezi Mungu akalitamka hilo. Aya inayosema, aya nambari 24, anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim, je, hivi Muhammadi imekujia habari ya ugeni ambao ulikwenda katika nyumba ya mmoja katika mitume wetu?
Au hali hii wako baadhi ya mufassirun waliokwenda kwamba hii ni qad, kwa hakika umekujia ujumbe Nabii Muhammad, taarifa imekujia habari ya mazungumzo kuhusiana na wageni wetu tuliowapeleka kwa nabii wetu Ibrahim alayhi salam, juu yake amani. Wageni hawa almukramin, tena ambao ni wageni waliokirimiwa vizuri mno kabisa kabisa, kwa sababu ndio heshima mgeni, na ndiyo maana Nabii Musa alayhi salam wakati wa safari yake alipokwenda yeye na Al-Khidri, walipoukuta ukuta yuridu an yanqadda fa aqamahu, Nabii Musa alimwambia mwalimu wake, lau shita latakhadta alayhi ajra, lau ungelipenda bora ungelichukua malipo, kwa sababu wao wametunyima istata'ama ahlaha, waliwataka angalau ugeni pale wale watu wa kijiji, lakini faabau an yudaifuhuma, walikataa kata kata kabisa kuwapa takrima na heshima yule ugeni. Nabii Musa akamwambia mwalimu wake, kwa hapa kwa hali hii waliotufanyia, bora chukua malipo ya ukuta huu kuusimamisha huu, chukua malipo kwao. Ikawa ndio mwisho wa safari yao. Nabii Musa kaambia, nilikwambia wewe huwezi kabisa, wewe hujui kwa sababu gani ninafanya hivi. Basi Nabii Ibrahim baada ya wageni kufika nyumbani, aliwakaribisha vizuri mno kabisa wageni ambao almukramina, walokirimiwa vizuri mno kule nyumbani. Walimadha qala Allahu, na kwa nini katika tamko hili Mwenyezi Mungu amesema dhaifun, hakusema dhuyufu? Hapo kuweni makini. Allahu subhanahu wa ta'ala ametumia lafdhi ya mufrad, tamshi la mtu mmoja, dhaifun, mgeni, na wao walikuwa kwa hakika ni wengi sana. Kwa nini Allahu akatumia lafdhi hii walam yakul dhuyufu Ibrahima, na wala kusema, hakutumia tamshi la wengi kwamba hawa ni wageni wa Ibrahim. Wahum jam'un min almalaikati, wakiwa wao ni wageni kabisa kabisa, ni kundi katika malaika. Kwa nini Allahu, kuna hikima gani ya kutumia lafdhi ya kitu kimoja? Lianna dhaifa, kwa sababu katika aya hii tunakuta kwenye neno dhaif, neno hili kwa hakika ni mufradu mudafu, ni neno moja ambalo limeegemezwa ila maarifa, limeegemezwa pahala maalum. Walmufradu, na neno moja lenye kuzungumzia kitu kimoja, idha udhifa ila maarifatin, linapoegemezwa kwenye kitu ambacho kinajulikana kwamba hichi ni maarifa, fa inna dhalika, kwa hakika jambo hili linajulisha, yakunu bimaana aljamu, inakuwa ni maana ya kuzungumziwa lafdhi ya vitu vingi. Ndiyo maana hapa Allah akasema hal ataka hadithu dhaif Ibrahim. Utaliona neno ni mufrad, lakini kwa hakika makusudio kwamba walikuwa sio malaika mmoja wala wawili. Allahu subhanahu wa ta'ala amezungumza kabisa tena habari hii katika sura Hud, amesema walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, kwa hakika walikuja mijumbe wetu kumjia mtume wetu Nabii Ibrahim kuja kumpa bishara. Walikuwa nakwenda kwa Nabii Lut kwenda kuangamiza watu, lakini katika safari yao walihisi kwamba pite kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim wampe bishara. Idh dakhalu alayhi, ghafla waliingia nyumbani. Faqalu, walipoingia nyumbani wageni hawa wakasema salaman, kwa hakika ni amani tupu. Wakamsalimia kabisa Nabii Ibrahim akiwa yumo na mkewe mle ndani. Qala, na yeye Akarejesha jawabu salamun, hapa ipatikane amani. Alirejesha jawabu ambayo biahsan minhum, alipeleka jawabu ambayo ni nzuri zaidi kuliko hata walioitoa wao. Qaumun munkarun, hawa ni walikwenda kwa sura ya kibinadamu ambao katika tabia iliyokwenda nayo sio nzuri. Kivipi? Tabia walioifanya pale baada ya kufika kwa Nabii Ibrahim mpaka akawa na wasiwasi, faragha ila ahlihi, upesi Nabii Ibrahim ilibidi pale aondoke aende kwa mkewe. Aliporudi upesi kaondoka kinyemela pale, kaondoka kujificha kabisa, mutakhafian, kaondoka kujificha haraka sana bila ya wao kujua huyu anaenda kufanya nini. Ashajua na ugeni kwa hakika, kachangamka pale. Fajaa bi'ijlin samin, akaja na kijigombe ambacho kidogo dogo hivi cha saizi hivi, kawaletea zawadi wageni wake wamekuja pale, ameshughulika kabisa kabisa na wageni. Faqarrabahu ilayhim, ghafla anakuja na chakula anawaletea wageni wake. Faqarrabahu ilayhim, hawajui Nabii Ibrahim kwamba hawa ni viumbe ambao malaika wamekuja kwa kazi maalum waliotumwa huko na Mola wao. Faqarrabahu ilayhim, ng'ombe yule akamtengeneza vizuri kabisa, akamkausha, akamchoma kabisa kwa kutumia moto kabisa. Qala, baada ya kuwawekea kitoweleo kile au chakula kile, akamwambia ala taakulun, mnaonaje mukala nyinyi hichi chakula? Hakuwauliza kwamba nyinyi mnataka chakula au mnapenda chakula gani? Hapana, alikaribisha chakula kile na akauliza, mnaonaje nyinyi mkala chakula hichi? Mshakuja wageni wakirimiwa kabisa, mkewe kachangamka na yeye mwenyewe kabisa anashughulika. Wageni wale hawakula kabisa. Ndo Allahu subhanahu wa ta'ala akalizungumza katika sura Hud, anasema walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salama. Walipoingia nyumbani wakasema amani tupo kabisa. Qala salamun, Nabii Ibrahim na yeye akasema amani iwepo kwa hakika. Fama labitha, hakuchukua muda mrefu Nabii Ibrahim kaondoka pale, kaenda kuwachukulia angalau chochote waje waisaidie wageni wale, hawajui wamekumbana na masafa gani, wamekumbana na nini huko majiani. Fama labitha an jaa bi'ijlin hanidin, hakukaa muda mrefu akaja na kijigombe kidogo hivi cha saizi saizi. Falamma raa aidiyahum, alipoona nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim mikono yao la tasulu ilaihim, haifiki kwenye kile chakula, hawapeleki kabisa mikono yao kwenye chakula, wao wanashangaa kwanza. La tasulu ilaihim nakirahum, hii hali hakuipendezekiwa nayo Ibrahim kwa hawa wageni. Wa aujasa minhum, na halafu ikatokea kutoka kwa wao. Wa aujasa minhum, akapata nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim kutoka kwa hao malaika khifatan, uoga fulani. Malaika na hawakuhisi kwamba nabii huyu Allah subhanahu wa ta'ala sasa hivi ashaku anaogopa, hakudhihirisha hivyo. Nabii Ibrahim akataka kujulikana kwamba ni moga. Hapana, alificha kabisa kabisa uoga wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala allamul ghuyub, mjuzi wa siri, alilitambua hilo. Fa'allamahumul malaika, akawajulisha pale pale kabisa malaika kwamba mja wangu sasa hivi anauoga namna kadhaa. Pale pale baada ya kuambiwa hivyo, qalu la takhaf, wakasema kumwambia nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, usiogope mzee. Inna ursilna ila qaumi Lutin, hakika sisi tumetumwa kwa watu wa Nabii Lut.
Hawa watu kwa hakika wametuvuka adabu, kwa hivyo tumehisi kwamba tupite hapa tukupe bishara fulani ambayo wewe utakuja kupata mtoto. Tayib. Faaujasa minhum khifatan, kwa hiyo kwa hakika akaingia oga kutokana na hawa malaika. Qalu la takhaf, wakasema usiogope mzee. Wabasharuhu, na wakampa bishara, bighulamin alimin, walimpa bishara kwamba wewe utazaliwa mtoto ambaye mwenye utaalamu sana. Aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu lirasulihi alkarim, anasema kumwambia mtume wake mtukufu, hal ataka ayuha rasulu, hivi imekujia wewe mtume, hadithu dhaifi Ibrahima, ujumbe maalum ulomjia Nabii Ibrahim, ugeni maalum ambao umemjia Nabii Ibrahim, alladhina, wajumbe ambao akramahum, aliwakirimu Nabii Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim, wakanu min almalaikati alkiram, na wao walikuwa ni katika malaika watukufu sana. Hina dakhalu alayhi fi baitihi, wakati walipoingia nyumbani kwake, fahayuhu, wakamsalimia, qailina lahu salaman, hali ya kumwambia wao kwamba amani tupu mzee. Faradda alayhim at-tahiyata qaila salamun alaykum, na nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim naye akawajibu kwamba ni amani tupu ambayo iliyoko kwenu. Antum qaumun, hakika nyinyi ni watu ambao ghurabau, ni wageni kabisa. La naarifukum, kwa hakika sisi hatuwatambui. Kwa hivyo subirini hapa kwanza, karibuni sana. Hivyo ndivyo anavyotakiwa mtu amkaribishe mgeni. Basi wabasharuhu bighulamin alim, wakampa bishara kwamba wewe utazaliwa mtoto ambaye ana utambuzi sana, ni mjuzi sana. Faaqbalat imraatuhu fi sarratin, baada ya kutolewa tangazo hilo, mkewe anasikia ile habari, akasogea karibu. Falamma sami'at zawjatu Ibrahim, wakati aliposikia mke wa nabii wa Allahu Ibrahim maqalata haulai, maneno ya hawa malaika, bilbushra, kwamba wao wamempa bishara, na akijiangalia mwenyewe kwa hakika ni mtu ambaye ashakuwa mzee sana, miaka ishakwenda. Sasa kuja kusikia habari kama hizi, ilibidi ashtuke kwanza, akasogea karibu, nahwahum, akasogea karibu upande wao, fi sayhatin, katika kusikiliza zile habari za ukelele. Falatamat wajhaha taajuban fasakkat wajhaha, akapiga piga uso wake kwa sababu wa kushangaa, kwa ajili ya kushangaa. Waqalat ajuzun aqimun, na akasema mimi kimo hichi nilichofikia mimi hali ya kuwa ni tasa, mambo gani haya? Istagharabat an hadha alkhabar, alishangaa sana kutokana na habari hii ambayo ameelezwa na wale viumbe waliokwenda kwa sura ya kibinadamu. Limadha khafa Ibrahim, kwa nini Nabii Ibrahim wageni wale kufika nyumbani aliogopa? Aliogopa kwa sababu liannahu min adati alarabi, kwa sababu kawaida ya Waarabu walivyo, anapoingia mgeni nyumbani, alladhi la yakulu, mgeni huyo akawa hali kabisa, litaamin, hali kile chakula ambacho amekaribishwa mle ndani. Kawaida yao Waarabu Wanahisi kwamba na kudhania yadmaru sharran, ameficha shari fulani, li ahli albaiti, kwa wale watu wa nyumba ile kuna shari fulani. Ikiwa hali nyumbani, bila shaka huyu kuna kitu amekificha katika moyo wake, anataka kutufanyia sisi ubaya, lakini atakapokula basi kwa hakika inakuwa hiyo ni alama katika alama za kwamba naam, hapa hakuna tatizo lolote. Basi wageni hawa baada ya kufika, baada kumbashiria nabii wa Mwenyezi Mungu bishara hiyo, mkewe anasikia habari ile akasema, wa ana ajuzun akimun, na kwa hakika mimi ni waqalat ajuzun akimun, akasema mwanamke huyu ambaye ni Sara, mimi kwa hali hii na umri huu nilofikia sidhani kabisa kabisa kuwa nitapata mtoto, kwa sababu nishajihisi kwamba mimi ni tasa. Lakini akajibiwa, qalu kadhaliki, malaika wakamwambia hivyo hivyo ulivyo. Qala rabbuki, ndivyo ambavyo alisema Mola wako. Maneno ya aina hii Nabii Zakaria katika surati Maryam, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, kafa ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu idh nada rabbahu rabbi idh nada rabbahu inni idh nada rabbahu nidaan khafiya. Kumbuka pale ambapo alimuomba Mola wake maombi kabisa ya siri, kaenda kujificha pahala. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni, akasema nabii wa Mwenyezi Mungu, oh Mola wangu, kwa hakika mifupa hii ishachakaa kabisa kabisa, ishakuwa ni mifupa kijitu kizima. Washaala rasu shaiba, na hata nywele hizo zinakuwa nina zake, ishaota mvi, zishaanza kuwa zinadondoka chini. Walam akun biduai rabbika shaqiyan, lakini sitoweza kuwa kabisa kabisa katika kukuomba wewe Mola wangu ni mtu muovu na kuwa na fikra ambazo mbaya, hata kama nimefukwa na masukosuko mpaka umri huu niliokuwa nao sijapata mtoto, lakini maombi yangu kwa hakika yatakuwa na heshima na adabu. Wa inni, na kwa hakika mimi Mola wangu, khiftu almawaliya min warai, kwa hakika naogopa sana kabisa kabisa katika hamamu nilokuwa nayo, naogopa kabisa kheri zangu kuja kupotea. Fahabli min ladunka waliya, na kuomba Mola wangu unipe mtoto ambaye atakuwa ni msimamizi, atakuja kurithi kazi yangu hii. Basi Allahu subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Zakaria inna nubashiruka bighulami ismuhu Yahya. Zakaria, kwa maombi ulioomba sisi tunakupa bishara kwamba utapata mtoto ambaye ataitwa Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, hatujamjaalia mwingine yoyote kuwa na jina la mfano huu. Nabii Zakaria qala anna yakunu li ghulam وقد وكانت امرأتي عاقرة وقد بلغت من الكبر عتيا, itakuwaje mimi Mola wangu nipate mtoto? Au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, vipi nitapata mtoto mimi hali ya kuwa nishafikia utu uzima na mke wangu huyu ashakuwa vingine, ashakuwa tasa sasa hivi hazai tena kabisa. Zile alama za kuwa huyu atapata mtoto hazipo kabisa. Qala kadhalika qala rabbuka, Mola wake akamwambia hapana kuvunjika moyo namna hiyo, kwa namna kama hiyo, huwa alayya hayin, jambo hilo kwa hakika ni jepesi kabisa. Waqad khalaqtuka min qablu, na nimekuumba mimi mwanzo kabla ya kujifikiria hivyo ulivyo, wala mtaku shay'an, wala hukuwa chochote kabisa. Qala rabbi ij'al li aya, kaambia basi Mola wangu Naomba unipe ishara na dalili kwamba mimi kifika kipindi cha kupata mtoto niwe na bishara na alama fulani. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, kaambia dalili yako kwa muda siku tatu wewe utakuwa kimya kabisa, hutowasemesha watu kabisa. Ibn Adam, basi mwanadamu, kwa habari kama hizi, da'i al-ayyama taf'alu ma tasha'u, yawache masiku hayo, au da'i al-aqdara taf'alu ma tasha'u, yawache maamuzi Allahu subhanahu wa ta'ala yafanye vile ambavyo yanavyotaka. Watib nafsan idha hakama alqada'u, na ipowe kabisa kabisa nafsi yako wakati maamuzi ya Mwenyezi Mungu yataamua. Wala tajza lihadithati layali, wala usipapatike usihuzunike kwa sababu ya tokeo ambalo limekukuta wewe. Fama lihawadithi dunya baqa'u, kwa sababu hayakuwa kabisa kabisa matokeo ya dunia haya ni yenye kubakia. Iko siku utajikuta kwamba mambo yanabadilika, na yule aliyokuwa na hali nzuri utakuja kumshangaa anagaragara kwenye tope za udhalili, anagaragara pengine kwenye tope za umaskini. Kama alikuwa ni tajiri, Mwenyezi Mungu akamporomosha chini kabisa. Fama lihawadithi dunya baqa'u, matokeo haya dunia kwa hakika hayakuwa ni yenye kubakia. Kila siku kauli yako, imani yako iwe ni hii aloitamka nabii wa Mwenyezi Mungu Musa pale waliposema kwa jamaa zake, inna la mudrakun, hakika watu wa Firauna sisi tushawana wale pale, sisi hapa hakuna njia, Nabii Musa amekuja kutuangamiza. Qala inna ma'iya rabbi sayahdin, kuwa na msimamo huo kwamba mimi naye Mola wangu ndiye atakayenielekeza kwenye njia sawa, ndiye atakayeniongoza katika mambo yote ya kheri. Basi wala tajza lihadithati layali fama lihawadithi dunya baqaun wa kun rajulan ala alahwali jaldan, na kuwa ni mtu ambaye kwa misukosuko, kwa vitusho ni mtu mkakamavu, asikujue mtu. Washimatuka samahatu walwafau, lakini heshima yako iwe ni kusamehe kabisa na kutekeleza. Waman nazalat bisahatihi almanaya, na yoyote ambaye atateremkiwa na mauti, fala ardhun taqihi wala samau, hakuna mbingu yoyote, hakuna ardhi yoyote ambayo labda yeye ataweza kujificha, au mbingu yoyote ambayo labda yeye anaweza kujificha kabisa na mauti hayo. Waman nazalat bisahatihi almanaya fala ardhun taqihi wala samau wa ardu llahi wasi'atun, ardhi Allah ni pana kwa hakika. Walakin idha nazala alqada daqa alfadau, lakini maamuzi ya Mwenyezi Mungu yanapoteremka ni kwamba hata ile sehemu iliyokuwa pana kabisa inakuwa nyembamba, inajibana. Basi Nabii Ibrahim, malaika walienda wakampa bishara, wakamwambia la takhafu, usiogope mzee, inna nubashiruka bighulamin, sisi tunakupa bishara kwamba wewe utakuja kupata mtoto wewe. Tumepita tu hapa, lakini tumeona kwamba tuje tukusalimie, tukupe na taarifa hiyo. Tayib. Falamma sami'at zawjatu Ibrahima, wakati aliposikia mke wa Ibrahim maqalata haulai, maneno ya watu hawa, qalat aalidu wa ana ajuzun, mwanamke alisema mimi nitazaaje hali ya kuwa tayari nishakuwa mtu mzima.
Qalat laha almalaikatu, malaika akamwambia, hakadha, namna kama hii uliokuwa nayo. Qala rabbuki kama akhbarnaki, amezungumza kabisa kabisa Mola wako kama sisi tulivyokusimulia. Wa huwa alqadiru ala dhalika, na yeye ni muweza katika jambo hilo. Fala ajaba, hakuna kushangaa kabisa, min qudratihi, katika maamuzi yake, katika kudra yake Mwenyezi Mungu aliyoifanya, hakuna kabisa kabisa kushangaa. Waman yattaqillaha, na ikiwa mtu atakuwa tayari kabisa kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makharaja, hata kama miaka itakwenda, lakini kwa siku atamfanyia njia ya kutoka katika shida aliyokuwa nayo, atampa nafasi ya kutoka kabisa kabisa. Idha rumita min zamani, basi mja utakaporembewa kwa muda mrefu, idha rumita min zamani bishiddatin, ukitupwa katika shida kwa muda mrefu na garagara katika shida za umasikini kitu gani? Wa asabaka al-amru, na likakufika jambo kubwa mno, ashaqu al-asabu, gumu mno, zito mno. Fadra li rabbika, sujudu, unyenyekee kwa Mola wako, angalau fuata taratibu zake. Innahu adna, hakika yeye Allahu yuko karibu zaidi, liman yad'uhu, kwa yoyote mwenye kuomba yeye, min hablil waridi wa aqrabu, kuliko hata mshipa wako unaovutia pumzi. Bali Allahu subhanahu wa ta'ala yuko karibu. Kwa hivyo mke wa Nabii Ibrahim anauliza, kaifa alidu, mimi nitazaje? Wa ana ajuzun aqimun, na mimi hali ya kuwa nishakuwa mtu mzima kabisa, kikongwe tena tasa. La alidu, kwa hakika mimi siwezi kabisa kuzaa. Akaambiwa usifanye hivyo, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala yeye ndo katuambia hivyo, tuje tukubashirie, na yeye alqadiru ala dhalika, ndo mwenye kuweza katika hilo. Amemtoa mtoto kabisa kwenye tumbo la Bibi Maryam pasina kupatikana baba yoyote kabisa. Kwa hivyo alqadiru ala dhalika, yeye Allahu subhanahu wa ta'ala ni muweza katika hali yoyote iliyokuwa nayo ngumu. Usije ukafika pahala ukavunjika moyo, usije ukafika pahala kwamba mnateswa tu, mnanyanyaswa tu, umaskini huu mpaka lini? Hapana, iko siku Mwenyezi Mungu atakutoa katika hali hiyo. Kwa nini? Wa huwa alqadiru ala dhalika, kwa sababu yeye ndo mwenye kuweza katika hilo. Fala ajaba, hakuna kushangaa, min qudrati, katika maamuzi yake Mwenyezi Mungu aliyoyafanya. Innahu subhanahu wa ta'ala, hakika yeye alotukuka, huwa alhakimu, ndo mwenye hikma kabisa, alladhi yad'u al-ashya'a mawadhi'ahu, ambaye anaweka vitu sehemu yake. Kwa muda fulani akikufanya mnyonge, amejua kabisa kwa sababu hii kuna kadha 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 kadha, lakini iko siku atakunyanyua. Alalimu, yeye ndo mjuzi kabisa, bimasalihi ibadihi, kwa maslahi ya waja wake wote. Qalu kadhaliki, malaika walisema kumwambia hali hiyo iliyokuwa nayo kwa namna hivyo tulivyokusimulia. Qala rabbuki, ndivyo alivyozungumza kabisa kabisa Mola wako. Innahu, hakika yeye Mola wetu, huwa alhakimu, yeye ndo mwenye hekima kabisa. Kwa nini akakuwekeni mpaka muda mrefu huo hamkustaladh kabisa wakati mko vijana, mkapata watoto wenu mkacheza nao? Yeye huwa alhakimu, amefanya hivyo kwa hikima yake ambayo anaijua yeye mwenyewe. Alalimu, tena ni mjuzi kabisa, na yeye ndo mtaalamu wa kujua angalikupeni wakati mko vijana nyie, mambo yangetokea, anajua yeye mwenyewe. Ndio maana akaona kwanza wapime imani zenu mkoje. Wengine kwa nafasi hii ya kuto kukosa, ya kuto kupata mtoto, ikitimu miaka miwili mitatu mtu hajapata mtoto, huyu ambaye mwenye kuumba Allahu subhanahu wa ta'ala anakuwa hazingatiwi tena pahala pale. Watu wanaenda kuomba watoto kwenye mapango, Itikadi za watu kwa nafasi hii zinaharibika kabisa kabisa. Watu wanaenda kuzungumza kabisa kabisa na mashetani na kuweka nadhiri kwenye mapango mle, watu kufanya asili ya madudu kujiwekea, mimi nitakapopata mtoto nitakuja kila siku nikichinja hapa, au kila mwaka nitafanyaje. Habari hii kwa hakika wengi katika binadamu wamepotea, na madudu yanakuwa hayakubali, hayakubali, hayakubali kabisa kabisa. Iwapo mtu atakwenda kinyume nao, ashakiana ahadi, basi wale watoto wanawafanya kwamba wawe ni wagonjwa, wawe ni vilema kabisa kabisa, kwa sababu hawatekelezi miadi. Haya mambo kwa hakika si kwamba ni mageni, yapo kabisa mitaani, wengine tunawajua, wengine hatuwajui. Kwa hakika haya mambo yamekoroga kabisa kabisa itikadi za watu. Sasa Allahu subhanahu wa ta'ala anarekodi kauli ya malaika, qalu kadhalik, walisema kumwambia mke wa nabii wa Allahu Ibrahim, Mama Sara, hali hiyo tulokwambia sisi. Qala rabbuki, ndivyo alivyozungumza Mola wako, innahu huwa alhakimu, kwa sababu yeye Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye hikma ya hali ya juu, alalimu, tena aliyemjuzi, anajua kila kitu. Tayib, tuangalie maana kidogo ya aya hizi mbili tatu. Anasema hadhihi alqissatu, kisa hichi kwa hakika, qad taqaddama fi surat Hudi, kimekusha tangulia katika sura Hudi. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Allah aliposema hal ataka hadithu dayfi Ibrahim almukramin, ay alladhina arsada lahumul karamata, ni hawa ni viumbe ambao mjumbe Mwenyezi Mungu aliwatengenezea kabisa ukarimu, utukufu. Ameweka Mwenyezi Mungu kwa utukufu, na Nabii Ibrahim akawatengenezea kabisa kabisa mazingira ya utukufu vile vile, akawakaribisha mkaribisho ulio mzuri kabisa. Waqad dhahaba al-Imamu Ahmad, na Imam Ahmad yeye ametoa mchango, amekwenda katika msimamo fulani, rai fulani, wa taifatun min alulamai, na jopo katika kundi la wanachuoni, ila wujubi adhiyafati. Kwa tamko hili Imam Ahmad yeye amekwenda kwamba hapa panapatikana ulazima kabisa wa ugeni wa ukaribishaji linazili kwa yule ambaye mgeni alokwenda kwenye nyumba fulani. Hapa panapatikana wajibu kabisa umkirimu mgeni hiyo, umkaribishe vizuri. Waqad waradat as-sunnatu bidhalika, na hata mwenendo wa mtume umekuja hivyo. Man kana yu'minu billahi, yule ambaye anamwamini Allahu subhanahu wa ta'ala kweli, wal yawmil akhiri, na akaiamini kweli kweli kabisa kabisa siku ya malipo, kwamba yeye siku ya mwisho, kwamba yeye atakapomkaribisha mgeni kuna malipo kadhaa. Wallahu ala auni abdin, na Allahu subhanahu wa ta'ala yuko juu ya msaada wa kumsaidia kiumbe wake, maadama alabdu, lakini wakati ambapo mja mwenyewe yuko tayari ala auni akhihi, yuko kumsaidia mwenzake. Basi akiwa hivyo kabisa, basi na Allahu subhanahu wa ta'ala yuko haraka sana kumsaidia mja huyo. Wa kulla yawmin, na kila siku naingia duniani, malakani, kuna malaika wawili, yanzilani, wanatoka mbinguni wanateremka katika ardhi kabisa kabisa, na wakifika hapa wanasema Allahumma, e Mola wetu, ati munfiqa, mpe yule mwenye kutoa chake, mwenye kutoa msaada wa aina yoyote yule, ikiwa ni wa kheri. Lakini ati munfiqa, mpe yule ambaye mwenye kutoa chake, khalafan, mpe badala ya hicho alichokitoa. Wa ati mumsikan, na mpe Mola wetu yule ambaye anazuia chake, msaada hatoi, talafan, mpe maharibiko katika mambo yake yote kwa hakika. Basi Mtume anasema man kana yu'minu billahi, yoyote ambaye anaitakidi kumwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, imani hiyo, wal yawmil akhiri, Na anaitakidi kabisa kuamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, na amkirimu mgeni wake kwa hakika. Basi Imam Ahmad amekwenda katika msimamo huo kwamba kumkirimu mgeni kwa kupitia aya hii, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, kwa kupitia hii anasema kwa hakika hapa imepelekea kabisa kabisa kupatikana uwajibu wa kumkirimu yule ambaye anazil, mwenye kuingia kwenye nyumba. Qalu salama, malaika walipoingia pale wakasema ni amani tupu kabisa. Qala salam, na nabii wa Allahu subhanahu wa ta'ala raddahu, alirejesha salamu hiyo afdala min at-taslim, alirejesha kwa vizuri zaidi kuliko hata namna ya walivyosema wao. Walihadha, na kwa ajili hii, qala Allahu ta'ala, Allah amesema wa idha huyitum bitahiyatin, mtakaposalimiwa kwa masimulizi ya Kiislamu, fahayyu, basi nyinyi toweni salamu hiyo, wasalimieni watu biahsana minha, kwa vizuri zaidi, au rudduha, au rejesheni kama walivyotoa wao, lakini inavyohitajika kwamba nyinyi mrejeshe vizuri zaidi. Falkhalilu, sasa tunaona hapa kipenzi cha Mwenyezi Mungu huyo, ikhtara al-afdala, yeye amechagua kile kilichokuwa bora zaidi. Qaumun munkarun, hao kwa hakika, dhalika anna almalaikata, yamekuwa hayo kwa sababu malaika hum, malaika waliokwenda kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim wakati wanaenda kuangamiza kijiji fulani cha qaum Lut, wakapita pale nyumbani kwa Nabii Ibrahim. Hum Jibrilu, alikuwa ni kiongozi Jibril, wa Israfilu, na malaika Israfil, wa Mikail, na malaika Mikail. Qadamu alayhi, walifika kwa Nabii Ibrahim, waliingia nyumbani. Fi suwari shababin hassanin, waliingia mle nyumbani kwa namna, kwa sura ya vijana shababi kabisa, walio wazuri kabisa. Walihadha qaumun qala qaumun munkarun. Faragha ila ahli, ay in salla khafiyatan, alinyemelea kabisa kwa kujificha. Fi sur'atin, katika kwenda haraka kabisa. Fajaa bi'ajlin samin, tena katika kuwakaribisha wageni wale alikuja na chakula kilichokuwa kizuri kabisa. Alikuja na ng'ombe ambaye amenona kabisa. Hakuchagua kile kitu ambacho cha kuwaondosha njiani, alichagua katika vitu vyake vilivyokuwa vizuri akawakaribishia wageni, hata kama yeye baadaye atalala na njaa, hata kama baadaye atakuwa hana mfukoni lolote kabisa, lakini wageni wake wajisikie kwamba hapa tumefika pahala pazuri. Faqarrabahu ilayhim ay adnahu minhum qala ala taakulun, akaambia mnaonaje nyinyi mkala. Talattafa, alifanya upole kabisa, alibara wa yale mazungumzo kabisa, alitafuta uslubu ulio mzuri. Wa ardin hasanin, na kuorodhesha yale mazungumzo yenyewe kwa njia zilizokuwa nzuri. Wa hadhihi alayatu, na aya hii kwa hakika moja, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahima almukramin, aya hii kwa hakika in dhammanat adaba adiyafati, imekusanya kwa hakika adabu za ugeni. Fa innahu jaa bitaamin, kwa sababu yeye Nabii Ibrahim alikuja na chakula, min haithu la yash'uruna, kwa kiasi ambacho hata wale malaika hawajui. Bisuratin, alikuja nacho kwa haraka sana. Faqala, akasema, na wala hakuleta maneno ya kiajabu ajabu kabisa, akasema kwamba naatikum bitaamin, hivi mnaonaje tuwaletee chakula? Hapana kabisa. Yeye mwenyewe kaondoka pale akaenda akachukua chakula. Bal jaa bihi bisuratin, bal chakula alikuja nacho kwa haraka sana. Wa khafa'in, na kujificha kabisa. Wa ata bi afdala, na akaleta chakula kilichokuwa bora zaidi. Ma wujida min malihi, katika kile kilichopo katika mali zake alikuja na kile ambacho kizuri zaidi. Wa ata bi afdala Na Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim akawaletea chakula kilichokuwa bora zaidi, ma wujida min malihi, kile ambacho kimepatikana katika mali yake, ambao walikuwa ni kijidama kidogo kizuri kabisa, akapeleka. Faqarrabahu ilayhim, akakisogeza kabisa kwa wao, lam yadahu, wala hajakiweka pale chini. Waqala, hajakiweka pale chini kabisa, akasema iqtaribu, haya karibuni jamani, hapa kuleni kabisa, jisikieni kwamba mko nyumbani. Hapana, bal wada'ahu baina aydihim, bal chakula hicho alikiweka kwa mbele yao, kwenye mikono yao. Walam ya'muruhum amran, na wala hakuwaamrisha kabisa jambo ambalo yashukku ala sami'ihi, ambalo litakuwa lina utata kabisa, atakuwa na mashaka kwa yule ambaye atalisikia. Bali aliambia kwa heshima kabisa kabisa na adabu. Falamma raa, alipoona Nabii Ibrahim, falamma raa aydiyahum, alipoona mikono yao, la tasilu ilaihim, haiendi kabisa kwenye kile chakula, nakirahum, alichukia sana kabisa jambo hilo. Wa aujasa minhum khifa, sasa akaogopa, kwa sababu kama tulivyopita kwamba kawaida ya Arabu ukiingia nyumbani hukula chakula ni kwamba wewe umedhamiria katika moyo wako kuwadhuru waliomo ndani ya nyumba. Kwa hivyo naye anajua. Qalu la takhaf, lakini oga ule hakudhihirisha pale. Allahu akawajulisha malaika kwamba huyo mja wangu sasa yuko katika hali fulani. Walipoambiwa hivyo, qalu la takhaf, wakasema kumwambia usiogope, inna ursilna ila qaumi Lutin, sisi tumetumwa kwa watu wa Nabii Lut. Hivi sasa kuna adhabu imeandaliwa, sasa tumeona tupite hapa. Wamraatuhu, na mkewe Nabii Ibrahim, qaimatun, yuko katika kushughulikia wale wageni kupita huku na huku kabisa. Lakini baada ya kupata ripoti kwamba malaika hawa wanakwenda kwa Nabii Lut kwenda kuangamiza, fadhahikat, kwanza akacheka sana kabisa kabisa mwanamke huyo. Ai istabsharat, alipata bishara mwanamke huyo, bihilakihim, kwa kule kuangamizwa kwao, litamarrudihim wa atwihim, kwa sababu ya kuchupa kwao mpaka na kufanya inda zaidi, ala Allahi. Fa inda dhalika, baada ya hapo kwa hakika, basharatha almalaikatu, ndipo wakampa bishara kabisa malaika, biishaqa, kupata mtoto anaitwa Ishaqa. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuondokea habari hii baada ya maelezo hayo Nabii Ibrahim kuwajua kwamba hawa ni malaika na hawanakula kabisa. Baada ya kushajua akauliza, hii sasa nyinyi mna habari gani kabisa? Tutakuja kuondokea. Qala fama khatubukum ayuha almursalun, akasema Nabii Ibrahim, hebu leteni habari zenu, mna nini nyinyi? Mna habari gani enyi wajumbe? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, wakasema sisi bwana hakuna jingine isipokuwa ni kwamba safari hii tumetumwa tuende kwa watu waovu. Linursila alaihim hijaratan min tin, tuwapelekee tukaangamize kwa mawe yanayotokana na udongo wa motoni kabisa. Musawwamatan, mawe hayo kwa hakika ametiwa alama fulani, inda rabbika lilmusrifina, kwa Mola wako, kwa ajili ya watu wachafuzi hapa duniani waliotovuka adabu. Tutakuja kuanzia habari hiyo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wale walioamini kabisa wakatolewa wakaepushwa na adhabu ile. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله أعلم.